Mimi naitwa Ahmed Hashim almaarufu Petit Man wa Kuache, Baba Taraji, lakini pia unaweza ukaniita Baba Kian au Baba Baby Boy.
Eh, hilo ndio jipya sasa hivi ndio linaenda Baba Baby Boy.
Baba Baby Boy, yeah. Zumuni la kuwaita hapa ndugu waandishi wa habari ni kutokana na shughuli ya mtoto wangu Kian ambayo itafanyika tarehe 11 nyumbani kwangu Mbweni, na zumuni hasa hasa lilofanya mimi niwaite hapa na wakusanyike, nimewaita ili nilimwage. Nalimwaga kwamba official natambulisha kwamba tutakuwa live kupitia Star Times. Yaani ninaposema Star Times na maana nazungumzia channel 197 na 131 kwenye antena, kwenye dishi 197 na kwenye antena 131. Yaani tutakuwa live kupitia TV3. Umeona? Nimeshukuru sana uongozi wa TV3, uongozi wa Star Times, umeona, kwa kutambua mimi kama balozi wao, kwa kutambua na umuhimu wangu na kutambua umuhimu wa shughuli hii na kujua kabisa kwamba yule mtoto ni mtoto special kabisa ambaye kilio changu cha muda mrefu kabisa nilikuwa nalia kupata mtoto wa kiume, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniletea mtoto wa kiume na anaitwa Kian. Kian ina maana ni prince, umeona? Kwa hiyo yule ni Petit Junior, yani yule ndo atafata vitu vyangu mimi vyote. Yani maelekezo yangu mimi nitampa yeye mtoto wa kiume, kama tunavyojua mtoto wa kiume nafasi tunazowapa. Natoa shukrani kwa uongozi wa Star Times, wao wamekuwa mstari wa mbele sana kunisapoti kwenye hili swala na mpaka tumefikia kamati siku ya leo. Nyinyi watu wote mnajua kwamba tarehe 11 hata kama ukupata kadi ya kuhudhuria, lakini unaweza ukawa nyumbani na ukaangalia shughuli mwanzo mwisho na ukaona kitu gani Petit ambacho anataka kulimwaga. Nilipozungumza nataka nilimwage, kulimwaga ina sound kama kitu ambacho labda unamwaga labda maji, unamwaga nini, na ukishamwaga ujue siku zote hawezi akazoreka. Umeelewa eh? Zumuni la kusema kauli yangu mbivu kwamba ni nalimwaga. Umeona eh? Kwenye 40 ya mtoto wangu kutakuwa ni kuna vitu vingi sana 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 sana. Kimojawapo ni kitu ambacho kitakuwa kitawaacha watu tofauti kabisa na hataamini kwamba Petit ningeweza kufanya kitu kama kile. Kwanza kabisa mimi ni Muislamu, naitwa Ahmed Hashim Ngahemela na Mpogolo Ifakara.
Kwenye mpunga.
Mara nyingi sisi Waislamu tunakuwa kuishi na mtu ndani pasipo kumaliza jambo inakuwa si vizuri kiupande wetu. Umeona? Kwa hiyo nikisema sentence hiyo ina maana wenye kunielewa wamenielewa. Umeona? Mimi ni Muislamu, siwezi kukaa na mtu ndani vile. Ilitokea tu bahati mbaya kwa sababu pia dini yetu hairuhusu kuoa mtu akiwa labda ni mjamzito au vipi, umeona? Lakini tunavyoelekea kwenye Kian Forte, niliposema kuna vitu vingi nitavimwaga, mojawapo nasema kwamba mimi ni mtoto wa Kiislamu, kwa hiyo nimelelewa katika maadili ya Kiislamu, ukiachana na mambo ya rasta nini, lakini sisi wengine tunaijua dini na tunaswali kama kawaida. Vitu vingine ni imani tu.
Sana sana.
Kwa hiyo naenda kulimwaga. Je, Petit atalimwaga kitu gani? Kulimwaga kuna vitu vingi ambavyo nilivipitia hapa katikati. Nilisikika nilifanya interview tu moja, lakini hata nyinyi ndugu waandishi mshanitafuta sana, lakini hamkubahatika kunipata mimi kufanya interview na mimi. Lakini siku yangu ya kulimwaga ndo siku ya mimi nitamwaga vitu vyote na nitaongea ukweli wote ambao uliokuwa kwangu mimi na maisha yangu yote yanayonihusu mimi pamoja na mpenzi wangu, yani historia yetu na vitu kama hivyo. Leo hii natoa tamko lingine la pili, siku ya tarehe 11 kuna kitu kikubwa ambacho kinakwenda kufanyika kwenye ile shughuli. Kwanza kitu chenyewe ni cha baraka, pili inakuwa ni bless, Mungu ametubless na ndio maana tumefikia huko. Umeona? Tatu, sitaki nimalize uondo wote hapa. Umeona, kwa sababu nikimaliza ni uondo wote wenyewe wengine mtakuwa mshaelewa. Kuna lingine kubwa zaidi ambalo siwezi nikulisema, lakini tarehe 11 siku hiyo litakuwa hewani na itakuwa live kupitia TV3 channel 197 na 131. 131 wenye antena, 197 ni dish. Umeona? Kwa hiyo lipia kingamuzi chako cha Star Times hata cha siku kwa ajili ya kuona lile tukio tu pale linaendeleaje. Je, mtoto kafanana na Petit, mtoto kafanana na nani? Je, hivi mweupe mweusi? Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii na wakaribisha sana ndugu waandishi siku ya tarehe 11 nyumbani kwangu Mbweni. Maelekezo mengine yatafata, lakini swala la kusisitiza ni hilo. Nawashukuru sana Star Times, kitu alichonifanyia ni kikubwa sana, heshima alionipa ni kubwa sana ambayo sikutegemea kama mimi nitapata heshima kama hii, lakini ndio ishatokea tu. Umeona? Na ndio maana naona sometime kama ni mtoto wangu yani amekuja na mavumba ambayo siwezi nikaelezea hapa. Hilo la kwanza.
Mtoto ana riziki.
Mtoto ana riziki sana ya.
Ana nyota ya ubao.
La pili pia kuna nyimbo ambayo imetengenezwa inazungumzia vitu vyangu fulani fulani ambavyo vilinikumba na wanaelewa pia wataelewa. Kwa hiyo nyimbo ipo na baada ya hapa itakuwa ipo kwenye channel yangu ya YouTube PETITMAN. Umeona, nyimbo inaitwa Nalimwaga, yuko Mzee wa Bwaksi, yupo na Dulla Makabila. Umeona? Kwa hiyo hapo mnazidi kuelewa sasa nalimwaga vipi. Naona watu mshaanza kukimbilia YouTube sasa hizi. Bado mimi nikishamaliza kulimwaga hapa ndo nitaenda kulimwaga YouTube. Na season sio kwamba imeisha hapa, season bado inaendelea. Yaani leo kesho nina season kubwa sana na nina surprise nyingi sana ambazo watu hawajazizoea kuziona kwangu. Nikitoka hapa nadhani zitamwagika tu huko na zitaonekana vitu vingi sana. Napenda kutoa shukrani sana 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 kwa Star Times. Napenda kutoa shukrani kwa TV3 kwa sababu wao ndo wamewezesha hili swala kwenda live kwa watu wangu wengine ambao wako mbali labda hawajapata kadi na nini, lakini mambo yote mtayapata TV3 channel 197, 131 kingamuzi cha Star Times. Umeona? Kubwa lingine zaidi, shughuli hii mimi nimesapotiwa na washikaji zangu wa karibu sana. Umeona? Akiwepo Mark Juice, tutakuwa naye pale, atakuwa na banda lake la juice. Sio kwamba ni sijui kununua nini, ni vitu vyote ni free kabisa.
Kunywa ushindwe wewe.
Kunywa, kujigaragaza, vitu vyote.
Hata kama una utumbo wa chumba na seble, luksa.
Na pia natoa shukrani kwa Jambo Product kwa kuniwezesha kunipa ni product zao pale kwa ajili ya Maulid na vitu vingine. Pia natoa shukrani kubwa sana K4 Security. Hawa jamaa ni hawa hapa mnaoona nyuma yangu. Huu ni ulinzi nimepewa kuanzia jana mpaka siku zangu nyingine zote. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana kwangu mimi, kwa sababu ukizungumzia K4 Security ni kampuni kubwa sana ambayo inalinda mataasisi, inalinda mabenki, inalinda mashule, yani vitu vingi vinahusika nayo, umeona? Kwa hiyo mimi kupata nafasi kama hii pia kupewa ulinzi kwa ajili wameogopa, umeona bwana huyu aenda kulimwaga sasa anamwaga nini, lakini tumpe ni ulinzi ili kwa lolote likitokea, unajua binadamu sisi tuna vitu vingi bwana, sio kama wote watapenda labda au nini au la, umeona? Shukrani sana 4K Security, mchango ni mkubwa sana kwangu. Pia sio hapa tu, hata siku ya shughuli nitawamwaga wa security kwa ajili ya ulinzi na usalama wa magari yenu, ukiacha hata pochi, ukiacha hata hela, ukiacha kitu chochote, na kutakuwa kuna maelekezo ya security from the Lord mpaka nyumbani kwangu. Kwa hiyo mimi napenda kutoa shukrani sana kwa mara nyingine tena kwa TV3, umeona, ambao watarusha tukio zima live kabisa kupitia channel 197 na 131 kwenye antena na kwenye dish 197. Napenda kutoa shukrani sana kwa uongozi wa Star Times. Napenda kutoa shukrani kwa mwanangu kabisa Dr. Kumbuka. Napenda kutoa shukrani kwa meneja wangu Big Sheshe kwa sababu yeye kanipambania sana na kapambana sana juu ya hili swala, na mpaka tulipofikia tumefikia sehemu nzuri, japokuwa vikwazo vilikuwa vingi sana, haters wana hate sana, yani vitu vingi sana, lakini siwezi nikavimwaga hapa, na wakati nishasema tarehe 11 pia nataka nivimwage, sababu ni vitu vingi vimenitokea sana katika maisha yangu, pia katika mahusiano yangu, katika maisha halisi vitu vingi vimetokea. Nikisema vingi ina maana kuna vya Kiswahili, kuna vanini vanini, lakini siwezi nikavimwaga hapa, nitavimwaga siku ya tarehe 11 kupitia channel 197 na 131 TV3. Safi, swali lako lilikuwa halitakii ni kujibiwa, lakini acha nikujibu. Kiukweli yule ni mzazi mwenzangu na sina tatizo naye, japokuwa tofauti zote zilizotokea, mimi sina tatizo naye. Yeye ni baada ya mahusiano yake ni kuharibika, ni kweli alinitafuta. Na tukakaa
Jamani.
tukaongea, lakini tuliongea vitu vingi sana, lakini sasa siwezi nikalimwaga hapa.
Sasa unalimwaga hapa tena ndugu yangu tena mwenyewe bora kwa na mwili kwa mbwimbwa.
Lakini ni hivyo, yeye alivyotoka kwenye mahusiano yake aliyokuwa ndoa yake, yani ni kweli alinitafuta, lakini kunitafuta huko kama mzazi mwenzangu tuliongea vitu vingi sana, umeona, ambavyo siwezi nikaviongea hapa. Yeah.